Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya mwanadada Zuchu kuonekana ameenda kwa Mama Dangote bwana kumpa zawadi ya heri ya siku ya kuzaliwa.
Okay.
Unaona bwana, sasa watu wanamsema Zuchu bwana kwamba yeye ni msanii mkubwa anatoaje elfu tano tano, yeye ni msanii mkubwa anatoaje pesa ndogo kiasi hicho, anazidiwa mpaka na Paula.
Kawaida.
Paula alitoa 1 million kwa mamake juzi hapa kipindi anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, Paula akatoa 1 million
Kuna zingine unajua, unaweza kutoa vitu kwa kushow watu kwa sifa, alafu kumbe ni za kwako, na wewe mama utakuja nitazichukua hela zangu utatoa pale kama vile kuwa motivate.
kwa sifa.
Yani unajua anatoa pesa nyingi ili watu wale wengine sema kama mtoto katoa hivi na sisi ngoja kidogo tulikuwa tunasita sita kutoa pesa, acha tutoe. Kama mtoto wake katoa pesa nyingi, kumbe ni mchongo tu, ukuta zile pesa ni za mamake au za mtoto wake. Pia mwambie mama, mimi nakupa, lakini hela hapo ambayo ya kwako kabisa hujui lakini katoa pesa wapi hizo zote.
Watu wanajiuliza Paula ametoa wapi hela?
Kwa hiyo ukuta hizo pesa zote pesa ni za kwake, zawadi kampa tu hata 100,000. Kwa hiyo Zuchu yeye katoa cha kwake ambacho kaisi kwamba hii nikimpa mamangu atafurahi. Kitu kizuri sana, na wanasema kwamba usiporidhika kwa kidogo, hata kwa kikubwa usikaridhika. Hata kama nikitoa shilingi 500, hata kama nikitoa shilingi 1000, ni zawadi, ni zawadi. Usiwe na matarajio makubwa sana kwamba atakuja mtu fulani lazima nitegemee kupata kuanzia 500,000, 200,000, 700,000. Hapana, yoyote atakuja nayo kwambia hapa na shilingi 5,000, hukuwa nayo, unaona mtu kajitoa yeye mwenyewe kakupa hii hapa 5,000, chukua. Pesa yoyote.
Kweli. Mama Dangote tu amekuja na kupost hapo video ambayo inamuonesha Zuchu akiwa anampa pesa, alafu na kuandika kwamba haipoi jamani, Zura chuchu kama chuchu, lakini ni Zuchu. Anasema kwamba Zuchu shukrani sana. Zuchu akaja akasema mamangu nakupenda mno. Lukamba akaja akasema Mama Dangote akamjibu hiyo ni pesa. Huyu hapa mwingine akasema kwamba kama na wewe umegundua ni 150,000 basi pitia hapa tupeane likes pamoja na jamani, eti kama umegundua hiyo pesa ni 150,000.
1.5.
Kwa sababu kwamba yani mtu anazo hela na bado wanamuongezea hela. Kweli sisi maskini hela tutazisikia tu.
Kwa hiyo ile kauli ya mwenye nacho ataongezewa, watu walihisi labda ni nini?
Huyu hapa akaja akasema kwamba umesahau mwenye nacho ataongezewa.
Si ndio hapo, labda ilikuwa ni labda ni kichwa. Kwenye kichwa kimoja ataongezewa kingine, ni pesa.
Asa kwamba na ambaye hana hata kidogo atapokonywa chote.
Atanyang'anywa. Yeah. Maandiko yako hivyo. Maandiko yanaendelea kutimizwa.
Sasa kwamba mwenye nacho ongezewa. Sasa kwamba pesa zinaenda kwa wenye pesa.
Ya, kabisa. Kwa hiyo inaenda kwa mwenye pesa.
Kwamba pesa
Kwa hiyo sio ukiona pesa unanyang'anywa kile kidogo ulicho nacho.
sasa kwamba vitabu vya dini vinasema ukimuongezea pesa mwenye pesa, wewe uliyempa unakufa maskini.
Hatari sana. Tutaacha kutoa pesa kwa matajiri.
Sasa kwamba kwa hiyo ulitaka wampe mihogo. Sasa kwamba Mama Rolls Royce kwenye ubora wako naona huko anapokea zawadi tu kwa kwenda mbele. Huyu hapa akaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasema Mama Dangote ana hela lakini mnampa hela kwa nini jamani? Kwa nini msitoe kwa watu ambao hawana hela? Huyu mwingine anasema kwamba wewe Zuchu, si ungetafuta misimbazi misimbazi bwana. Uone aibu hizo tano tano zako. Wewe ni msanii mkubwa.
Kwa hiyo sana, kwani ni tofauti gani sasa yani? Bora hata ungesema hata angetafuta hata dola, hata akatoa hata dola 3, dola 2, yani dola zenu tu za mia mia zile, hata noti 3 hivi, maana yake dola 300 hivi. Hii sasa elfu tano tano, elfu kumi kumi ni mle mle tu yani, hakuna tofauti kwa sababu 5,000 ni baada ya 10,000, ikitoka 10,000 inakuja 5,000. Kwa hiyo akimpa 5,000 mbili ni 10,000 moja. Kwa hiyo alitaka kuleta mzigo, kuongeza ukubwa fulani wa pesa. Unajua ukileta
Zamani kipindi zipo zile 500 500 za noti kwenye maharusi, watu ndio walikuwa wanaenda nazo.
Afaenda kuchukua mpya nyingi.
Anaenda anakaa pale muda mrefu, anatoa zawadi muda mrefu, kumbe 30,000.
Kumbe ni elfu thelathini. Yeah, sasa 30,000 unajua kwa zile mia tano mia tano si kama vile kama 60.
Au unarusha, alafu unarusha moja unacheza kwanza.
Alafu chap. Tu mia tano mia tano mtupanga kama 60 hivi. Alafu kianza ni waga ni 60 kwa 30,000.
30,000.
Ni 60 hivi.
500 500 60.
60 kwa ni nyingi sana. Kwa hiyo ukianza kutoka moja unarusha ni akuje malize ukiona na laki, basi watakusubiri sana.
Kwa ndo hivyo.
Umalizi.
Ndio maana mimi target yangu hapa ni kuchukua silver, naenda na ndoo nzima, nafika naanza kumkurusha na kwa nazoa kwa mikono namuweka chini. Nasema jamaa na pesa alikuja na ndoo ya hela imejaa. Kumbe ni 200 200 100 100.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba na mimi naomba laki nifungue mama ntilie tu. Kwa sababu kwamba mama yangu angekuwa kwamba mama unamuita Zuchu, unamuita mama yangu mama Dangote, angelikuwa hana kitu anauza vitumbua Tandale, ungemuita mama yangu. Jamani, tafuteni pesa tujifunze kusema ukweli.
Kwa maana yake asingeita mamake, kwa maana yake ambao sisi wazazi wetu ambao wanauza mihogo nini huko magengeni, tusiwaite, hawana haja ya kuitwa mama kwa sababu hawana pesa.
Ambao hatuna pesa.
Acha wewe, acha kwambie eti kisa, hapana, hizo hamna.
Eti kisa umetoboa maisha.
Hizo ni akili za usiku, akili za giza. Inabidi uamke ndugu yangu, sije ukakojoa kitandani.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba na mimi leo ni birthday yangu jamani, naombeni hela. Kwa sababu kwamba Zuchu ushindwa kumpa mama yake heshima, mama Khadija Kopa anampa mama Dangote. Sio vizuri dadangu, mfurahishe kwanza mama yako mzazi.
Huyo anaishi na Zuchu huyo, msemaji wa familia, anajua Zuchu amheshimu mamake, amheshimu mamake, anamheshimu mama Dangote.
Kwa Zuchu wewe.
Kweli Zuchu tunamuona anampeleka mamake kula bata, kuenjoy sehemu tofauti tofauti. Leo hii unasema kwamba Zuchu amheshimu mamake, kweli? Sidhani kama iko hivyo.
Na Zuchu anadai kwamba mama yake si ndio alikuwa anampa connection mpaka kwa Diamond.
Yeah, yeye ndo amtafutia mchongo kwenda kwa Nasibu. Yeye ndo mama alipambana, mama alikuwa anampigania mtoto wake. Kwa hiyo mama mtoto lazima, afu unajua kwamba mtoto wa kike ukimuelimisha, umeelimisha jamii. Kwa hiyo mtoto wa kike akifanikiwa umetoboa. Mtoto wa kike akifanikiwa, japokuwa ni wachache ambao wanakuwa na kufanikiwa au unajua ingawa wanakaa vile wanashindikana tu, mtoto wa kike anaelewi kabisa, anapita zake hivi. Lakini mtoto wa kike ukifanikisha kabisa, ukamlea katika msingi bora, akakuheshimu, hata kama kuja kufanikiwa atakuwa anakusaidia. Akiolewa kwa mwanamume tajiri, atakuwa anasema kwamba mamangu yuko hivi na hivi, ngoja ni balance maisha, nimpelekee na mwanangu na mamangu fungu fulani. Vitu kama hivyo. Lakini sisi watoto wa kiume mara nyingi tunajisahau. Tukipata tu mtoto wa kike ukampenda zaidi, unajikuta upendo unahamia kwa ukweni kuliko kwa ndugu zako. Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo mimi naamini Zuchu aweza kumsahau mama yake, anafanya juu chini kuweza kuweka mambo sawa kwa kila kitu.
Wow, mwingine sasa kwamba umeniangusha dia, wewe ni mtu mkubwa sana. Unatoaje 5,000?
Jamani, haya. Kumbe 5,000 sio hela, 5,000 ni karatasi.
Huyu sasa kwamba acha unafiki wewe, mamake anamjali sana na gari ya ndoto yake akamnunulia.
Khadija Kopa.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba nakubali kamnunulia, ila sasa kwamba anasema kwamba love iko machi sana kwa mama Dangote kuliko ambayo anampa mama yake mzazi. Ndugu yangu, haya ni maisha tu tunapita. Anasema Zuchu apunguze speed bwana.
Yani wanamsemia utafikiri kweli, utafikiri unaishi naye.
Yani bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Haya.